Ambacho kwenye kamusi ya tuki. Kishindwishi cha shetani ni Yesu. Kila saa unapompresent Yesu fanya hivi. Lakini kila saa una present your problem, you are giving him power. Unamtangaza. Unaweza ukafikiri unamtangaza Yesu kwenye maombi, kumbe unamtangaza shetani. Hey, na mimi nikwambie, shetani akitaka kujipraise kwenye maisha yako, kila saa ata magnify your problems kuliko Yesu. Lakini ukiwa mjinga, unajua kuna mjinga aina mbili, kuna ignorance kwa sababu ya kuignore na kuna ignorance kwa sababu hajui, because they don't know. Umesikia? Oya, naomba vina hapa. There is ignorance because you don't know and there is ignorance because you ignore. Sasa kuna ya kwanza ile ignorance because you don't know, hiyo ni issue. Lakini kuna ignorance because you want to ignore. Yaani shetani anakuonyesha your problem, your business is broke, your mother is sick, your nini, akipresent the mother case, sorry, akipresent hizo mada mbele zako, alafu unaziweka pembeni, una present Christ. Una baada ya kusema matatizo hayo, unampraise Mungu. Maana yake you know God is the source of your health, so you talk to him. You know God is the source of finance, so you talk to him. The more unapopigwa na ule mwanga wa utukufu wake, he is killing the stuff that are killing you. It's good to present Christ every time. Hata kwenye prayer yako, learn to present Jesus. You will enjoy prayer. Utasubiri muda wa jioni, tuende kwenye maombi. Unaweza kukaa kwenye gari lakini you're shandarizing. Wapendwa wasemaga, una shandarize. You still speaking to God. Thank you. You're about to give me something. I know you. You love me. Unanipenda kiasi kwamba unahangaika na mambo yangu. Maana Petro alisema vizuri. Maana mtukeni yeye fadhaa zenu sio kidogo zote. Maana anajishughulisha sana na mambo yenu. Anajishughulisha kuliko unavyoshughulika kwenye maombi ya kuomba msaada. Tunapoombaga kuomba kupewa Mungu msaada, sio kwa sababu hahangaiki na mambo yetu. Kumtwika fadhaa zako zote. Kwenye Kiingereza wanasema cast all your cares because he cares. Now I don't want to care and God to care at the same time.